Napenda kutoa ufafanuzi wa malalamiko yaliyotolewa na chama cha siasa cha Chadema kuhusiana na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buyungu lililopo mkoani Kigoma. Kama tunavyofahamu, sasa hivi kampeni za uchaguzi zinaendelea katika jimbo hilo na kata nyingine ambazo zinaendelea na uchaguzi, lakini pia uchaguzi utafanyika siku ya tarehe 12 mwezi huu. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia katibu wake mkuu wa chama hicho taifa ameleta malalamiko ya kumkataa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buyungu. Katika hoja zake ambazo ameleta, nimeona ni vizuri nitoe ufafanuzi kwa umma ili wananchi waweze kuelewa nini kimejiri kutokana na hoja zilizopo na ufafanuzi wa majibu yake. Majibu ya hizi hoja yanategemea hoja zilivyokuja na nilivyoangalia upande wa pili au tume ilivyoangalia upande wa pili kuona namna ambavyo vimefanyika. Kwa hiyo tumesikiliza pande zote mbili na tumejiridhisha na yafuatayo. Tuhuma ya kwanza ambayo wanasema wanaolalamika ambao ni Chadema kwamba ratiba ya mtiririko mzima wa uchaguzi haikutolewa. Baada ya kupata tuhuma hizo tulijiridhisha na tukagundua kuwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo alikutana na vyama vya siasa tarehe 7 Julai mwaka 2018. Na vyama vilipokea pia kwa maandishi ratiba hiyo tarehe 7 na vingine vilipokea tarehe 10 Julai 2018. Tuhuma nyingine ya pili kwamba orodha ya wasimamizi wa uchaguzi wa vituo haikutolewa. Orodha hiyo kwa jinsi tulivyoangalia ushahidi ni kwamba ilitolewa tarehe 5 na 6 mwezi Julai 2018 na siku ambayo ingekuwa ya mwisho ya kutoa ilikuwa ni tarehe 31 Julai 2018. Kwa hiyo tumejiridhisha kabisa kwamba orodha hiyo imetolewa. Lingine ni kuhusu viapo, kwamba viapo havikutolewa kwa wakati kwa mawakala. Lakini taarifa rasmi na kwenye dispatch ya kuvialika vyama inaonyesha kwamba viapo vilitolewa siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi na vimezingatia matakwa ya sheria kwa kuwa vilitolewa tarehe 5 mwezi Agosti mwaka huu na uchaguzi ni tarehe 12 mwezi Agosti mwaka huu. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba kwa hesabu hizo unaona ni siku 7 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kubwa ambalo tunaliona hapo limejiri. Tuhuma ya nne inasema kwamba msimamizi wa uchaguzi hakuonyesha sehemu ambapo kura zinatakiwa kujumlishwa. Lakini kwa kuwa uchaguzi ni tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2018, taarifa hizo zitatolewa isizidi tarehe 11 Agosti mwaka 2018, ambayo tarehe hiyo hata hivyo haijafika. Kwa hiyo tunaamini kwamba muda wowote hizi taarifa zitatolewa, na pia hatujasikia malalamiko mengine katika vyama vingine, kwa sababu vyama vinavyogombania pale nafasi hiyo ya ubunge ni vyama 10, lakini tumesikia kwenye chama kimoja. Kwa hiyo kwa kuwa hatujasikia vyama vingine, kwa hiyo tuna nafasi ya kuona kwamba ni namna gani labda mawasiliano hayakuwa mazuri kwenye chama chenyewe. Lakini itoshe tu kusema kwamba vyama vingine 10 havijalalamika kwamba havikupata taarifa, na pia hakuna ushahidi kwamba vyama vingine 10 vimepata taarifa, hicho chama kimoja hakijapata. Kwa hiyo kwa kuwa sasa Chama cha Maendeleo Chadema kimelalamika kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini malalamiko hayo wameyaleta kama barua. Kwa kuwa kuna kamati ya maadili ya uchaguzi ngazi ya taifa, ilipaswa sasa, kama suala hili lilikuwa linaonekana kwamba ni malalamiko ya msingi ya kumkataa huyu msimamizi wa uchaguzi, yalipaswa yaletwe ndani ya muda unaokubalika ambao ni masaa 48 tangu baada ya kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo, kwa mujibu wa kifungu cha 7 sehemu ya 3 ya sheria za uchaguzi sura namba 343, malalamiko haya hayana msingi kwa maana Mimi sina uwezo wa kuyapeleka kwenye tume ili kutolewa maamuzi kwa sababu hayakuja kama rufaa, yamekuja tu kama malalamiko. Naposema barua hiyo imekuja sitaipeleka tume, na maanisha kwamba kwenye vikao rasmi vya tume ambavyo wajumbe wake ni makamishina wa tume wakiongozwa na mwenyekiti wa tume pamoja naye makamu mwenyekiti wa tume. Kwa barua imekuja kwenye secretariat ya tume ambayo mimi ndio mwenyekiti wa hiyo secretariat. Baada ya kuipitia kwa kina, tumeona kwamba haikidhi vigezo vya kuipeleka kwenye tume, kwa maana kwenye vikao rasmi vya tume kwa ajili ya kutolewa maamuzi mengine, kwa sababu haikuja katika ule utaratibu wa kisheria unaotakikana. Kwa hiyo kwa kuwa hayakuja kama rufaa, kwa maana nyingine kwamba utaratibu wa kuweza kuyapeleka kwenye tume au kwenye kamati ya maadili hayajakidhi vigezo, yani utaratibu haukufuatwa kama nilivyoutaja. Utaratibu huo unapatikana katika sehemu ya 7, sehemu ndogo ya 3 ya sheria hii ya uchaguzi. Sasa ukileta tu malalamiko hivi hayasaidii sana, ilitakiwa sasa walete rufaa ili tuweze kutoa maamuzi. Kwa maana hiyo, napenda kuwajulisha umma kwamba malalamiko haya hayamuondolei sifa msimamizi wa uchaguzi wa kumuondoa katika kusimamia shughuli za uchaguzi katika jimbo la Buyungu. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba ataendelea kuwa msimamizi wa uchaguzi, na kama kuna kasoro zingine zozote ndogo ndogo ambazo zinaweza kutatulika kwa njia ya kawaida, tutaendelea kufuatilia kwa karibu kama tume ili kuona kwamba kila jambo linaenda vizuri na kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza likaharibu uchaguzi na kuwafanya wananchi waweze kuhangaika kwa jambo hili.